Ni umlishe pindi unapokula na umvishe pindi unapovaa. Leo sisi hula vibandani na ukaingia nyumbani baada ya lishai ukakauka mkavu, ukamwambia kwamba mambo leo hayakuwa na shehe na umeshiba. Kupata habari mwanamke kwa kuteuka kwako, kuteuka saa zote oh, oh. Pata tanabuhi mwanamke kanihadaa, lakini ashibia kaniatanandaa. Ndivyo yalivyo. Ni wingi kati ya waume wanaokula wao, lakini wasilishe wake zao. Hata sadaka ukipata, hata sadaka mtu akikwambia tafadhal maana, karibu shekhe tule, mwambia kidogo nina haraka, nifanyie take away, takula nyumbani, si makosa, ili upate nawe kula na mke wako, ili upate thawabu kwenye kulisha mke wako. Wanawake, majukumu yetu, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Hii wanazoni wasema wa bima anfaqu min amwalihim, wanazoni wakatoa maana mbili. Maana ya kwanza wasema kwa mahari tunaotoa wakati tunapooa, na kwa la pili wasema mkule kwa majukumu tulioatiwa na Mola wetu kwenye sisi kuwalisha wao, kwenye sisi kusimama kutaka kuangalia wanawake, majukumu yetu wanawake walioko majumbani, tusiwadhalilishe wala tusiwatese wala tusitake kuwatia kwenye tabu. Wala tumsikuhunna dhirara, musiketi na wanawake kwa lengo la kutaka kuwadhuru. Waashiruhunna bilmaarufi, kaeni na wanawake kwa wema. Zote hizi ni adilla na zote hizi ni dalili na yote haya ni sheria ya Mungu iliyotukufu kwenye kutuongoza kwenye muongozo ulio sawa kwenye sisi kumakinika kwenye majumba yetu. Lakini ni kwamba yote haya anaoyanena Mungu sisi hatuna habari nayo. Leo twawadhuru wanawake, ni wingi kati ya wanawake kwenye kwao kusema shehe, nataka kujivua mimi, nimechoka na mume huyu. Kwa nini? Kwa sababu haniangalii kwa chochote, yuanitesa, yuanipiga, yuanifanyia idhilali, na kila liloovu ndilo analonifanyia mimi. Sioni jema kwa mume huyu isipokuwa na idhilali, isipokuwa ni makuruhi, isipokuwa ni mateso ndo ninayoyapata mimi kwa bwana huyu. Mwanamke kawa yuko tayari kujivua, hata wakiambiwa kwamba ukijivua uko tayari kuregesha mahari, juu ya umasikini wake mwanamke kusema ya kwamba niko tayari. Sababu ni sisi waume, si ndio? Sisi tunaosema mimi najua kuoa sijui kuwata. Sisi ndio tunaosema hayo. Lakini leo ni wapi ufahamu wa sheria ya Kiislamu? Ikiwa hujui kuwata, kuna na kuatishwa kisheria. Sheria huweza kusimama na ikakuatisha mwanamke baada yako wewe kwenye kumtesa. Lakini ni mingi mashtaka hayo na ni mingi malalamiko hayo kwenye watu kutaka kuwatesa wanawake. Mtu humtesa na akiitwa njoo tuzungumze, njoo tusuluhishe haya mambo, wao hawataki kusuluhisha waume. Mmoja pia hunambia, leo mimi hapa nilipo ni wiki ya 4 niko kwetu, mimi ni mgonjwa, maradhi yanisumbua, nina vitu vimeonekana kwenye kizazi changu na tumbo langu. Mume wangu tangu anilete kwetu, licha kunipa pesa ya dawa na kunijulia hali, huyu mume wangu lolote kwake hafanyi kabisa. Licha kujaliwa kitu, nenda hospitali ukajiangalia ni vipi ama utakula, asema hata kwa simu, licha kuja kwetu kuniangalia, hata kwa simu kwenye kunijulia hanijulii mume wangu. Ni ipi hukumu yangu shekhe? Nifanye nini shekhe? Leo wakiharibika wanawake, leo akidanganyika mwanamke, akikuhini mwanamke, tunataka kusimama kwa kusema kwamba wanawake wa siku hizi hawana dini, wanawake wa siku hizi ni wabaya, wanawake wa siku hizi ni wachafu. Lakini tukitizama kwa kina mambo, sisi waume ndiyo chanzo.
Na sisi waume ndio wenye kuchangia, na sisi waume ndio wenye kuharibu. Mimi kisimamo wangu nasema ya kwamba mume ukiwa mwema, biidhnillahi alkarim, mwanamke atakuwa mwema. Na mume ukiwa mbaya, hata mwanamke akawa mzuri vipi, utamwharibu kwa ubaya wako, kwa sababu sisi ndio viongozi wao na sisi ndio macho yao. Ingawa huweza ukawa mwema ukajitahidi akaharibika mwanamke hivyo hivyo, na huweza ukawa muovu asiharibike mwanamke, lakini aghlabia ukiwa muovu atakuwa muovu, ukiwa mzuri atakuwa mzuri. Ndivyo mambo yalivyo. Tusimameni kiuzuri kwa wake zetu, ili na wao wasimame kiuzuri na sisi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa ni ipi haki ya mke ya mmoja wetu kwake yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, antutimaha idha ta'imta wa taksuha idha iktasaita wala tuqabbih. Hii wala tuqabbih, na wala usitoe maneno machafu, usimuite maneno machafu, wala usimwambie maneno yenye kumuudhi na kumfanya ajione mnyonge kwenye moyo wake. Mwanamke ni kiumbe chenye kupenda sifa, lakini leo sisi waume twakosea. Kwenye ugomvi wako na mke wako utaka kuchanganya familia yote. Kwenu ni hivi, babako ni hivi, mamako ni hivi, si ndivyo mulivyo nyinyi, kabila lenu si ndivyo lilivyo. Kutanganya watu wote, sababu ni maneno madogo yaliyotokea kati yako wewe na mke wako, ukatanganya watu wote. Humtukania watu wake, humtukania watu wa kwao, bali ukatokwa na neno ambalo kwamba siwezi hata kulisema juu ya mimbar. Kuna waume huambia wake zao maneno haya. Sasa wamjenga vipi kwenye mahaba na wamjenga vipi kwenye moyo wake? Na asili ya mahaba ni mti, na mti kwenye kunawiri ni mti kupaliliwa, na kwenye kupalilia mti, mti upaliliwa kwa maji, na maji mazuri yenye kufanya nyoyo zinawiri na nyoyo kukua na nyoyo kujaa mahaba. Hakuna kitu kama maneno mazuri. Tutoweni maneno mazuri kwa wake zetu. Kuna mmoja mwanamke alitaka kujiangalia nafasi yake kwa mume wake ni nafasi gani. Basi akataka kuangalia simu ya mume wake amemsifu vipi. Basi akipiga simu ya mume wake ikaita jina lake, mume amemsevu mke wake COVID-19. Mangapi haya? Yaani kwamba huyu ni idhilali tu. Tangu ilipokuja COVID-19 ni stress tu, hakuna biashara, hakusafiriki, hakufanyiki jambo, hakuna lolote linalokwenda. Wansevu mke wako COVID-19. Ah, wewe nao pia nkingi. Asante. Kwa nini umsevu COVID-19? Kwani washindwa kumsevu Jan? Washindwa kumsevu my love? Washindwa kumsevu kwa mambo mazuri mazuri? Akiona jina moyo wake huridhika. Wangu mimi nimemsevu Jan, Kihindi maana mpenzi wangu, my love, ndivyo nilivyomsevu wangu. Maana ni kwamba kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akiangalia simu yangu hiyo na Jan ni furaha kwake, si furaha? Nimemjaza mahaba, sikumjaza? Nimemjaza. Na sisi twastahiki kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume ilikuwa hataki mwita mke wake, akimwita kwa short form ya Aish, yani kizidi kuonesha ishki na mahaba na mapenzi kwa vile namna anavyomuita, ikawa pendo la Aisha kila leo la kuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidini waume, tuoneshe mapenzi yetu kwa wake zetu. Kwenye kuoa sio ile siku ya kwanza ya kilemba mambo yakaisha, la, ijalie kila siku katika ndoa yako ni kama siku ya kwanza. Furaha unayohisi siku ya kwanza na mazuri unayoyateremea na kufurahia siku ya kwanza, jalia yale mazuri kila siku yaendelee katika ndoa yako. Simama kwa uzuri kwenye kutengeza ndoa yako. Hakuna kiumbe chenye kupenda kusifiwa kama mwanamke. Mwanamke nsifu hata kama amefanya kwa la makosa. Mfano, Umekula chakula chumvi tele, usisikume kisahani kumwambia chakula gani hichi hata kupika hujui. Mwambie mke wangu, mashallah, alhamdulillah, chakula cha leo kimeshinda cha jana. Lakini akaenda akila akiona chumvi, kajua wazi kwamba nkinaya mume wangu kanifanyia, lakini ilikuwa hakiliki kwa chumvi kuwa tele. Siku ya pili atajitahidi kwenye chumvi kuweka kiasi, mambo yatakuwa mazuri, ndoa yako itanawiri, ndoa yako itabarikiwa, ndoa yako itatawala kwenye nyumba yako. Na ikitawala ndoa yako kwenye nyumba yako kwa mahaba yanayopatikana kwenye moyo wa mke wako, hakuna tabu lingine utakalolipata. Ungapata tabu, lakini utaona kwamba moyo wako umemakinika na moyo wako umetulia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tuqabbih, wala msiwaite na msiwaambie maneno maovu maovu na maneno machafu. Kisha Mtume akasema, wala tadribil wajha, wala usimpige mwanamke kwenye uso. Leo wanawake utandikwa, leo wanawake waumizwa, leo wanawake wapigwa. Si makosa kwenye kumpiga mwanamke, lakini sheria ya Kiislamu yatufundisha dharban ghaira mubarrih, kipigo kisichotoa alama. Leo usimpige mwanamke mpaka ukataka kuuchafua uso wake. Juzi hapo tu mmoja hupigwa mwanamke, leo watu kumwona yuko hai watembea, watu wote waona kwamba miujiza ya Mungu kwa namna alivyomfanya. Amekuwa na kilema hata kwenda hawezi, mume wake ndo alompiga na mume wake ndo kwenye kumtandika. Sivyo, sivyo, hata kama kakosa, hata kama kwa wivu, hata kama umemkuta na mtu fanya kitendo, pia sheria ya Kiislamu haijakuruhusu hilo. Liko la kupigwa mwanamke, liko la kukemewa mwanamke, lakini sikumkemea mwanamke kwa lengo la kumwachia maafa, ili hata ukimtaliki mwingine simuoe. Kuna hisabu kwa Mungu. Twenda vipi sisi? Ama muona kwamba ni mnyonge, ama muona kwamba hawezi kukulipiza. Ikiwa hawezi kukulipiza, Mola wake hashindwi kukulipiza. Usimwonee. Malipo duniani kwa Mungu ni hisabu. Huweza ukamwata ukaoa mwingine ukateswa usijitambue, na huweza ukateseka ukatolewa wengine, hata kama wanaume wenzako wakakutesa hapa hapa. Mmoja ukanga mafuta haya, ataka kukanga samaki, mwambie mke wangu, leo nimekuja na samaki hawa atakaonikangie. Washa jiko, mke washa jiko kwa mapenzi na huruma ya kumpenda mume wake, atia mafuta ya uto, mafuta ya uto amekolea moto, kuchukua mafuta umrushia mke wake. Mpaka leo uso hauangaliliki, bali familia yasema mpaka kwenye sehemu za siri alimuathiri kwa mafuta ya moto yale. Ndini gani wanaume? Ni Uislamu gani? Ni mafunzo gani tunaoyafuata? Kisha wakisema maneno wanawake, sisi tunaona wanawake wana ndimi. Kuna wanawake husema ikiwa sisi tutakuwa motoni wingi, hakuna wingi watakaokuwa motoni kama wanaume kwa sababu ya wanawake. Hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema ya kwamba aliwaona wanawake wingi motoni, wanawake wataka kupinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idhlali na madhila na mateso na uadui tunaoonyesha wanawake. Si uume kumpiga mwanamke, si uume wala si uume kwenye kumdhalilisha mwanamke. Mume wa kisawasawa hainui mkono kwenye kumpiga mwanamke. Mume aliyokamilika hainui mkono kwenye kumpiga mwanamke. Licha kumpiga mwanamke, wewe hata ukijibizana na mke wako, ukiona sauti anza kuinuka, taka unyamaze, wala hujakuwa mpumbavu. Ni kuchunga ndoa yako na kuchunga heshima yako. Sauti zikipanda, majirani watasikia. Majirani wakisikia, fedheha na aibu tayari. Sisi kwenye kuwa na akili zetu lazima tuende na wanawake kwa namna yalivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, istausu bin nisai khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhilai wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'lahu Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal awaj istawsu bin nisa. Ni mafunzo ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Haina maana, haina faida ikiwa tutakuja misikitini mashehe wazungumze ya Mungu na ya Mtume kisha tusiyafanyie kazi, haina maana. Asili ya maneno ni kutendewa kazi. Hata huyo aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi haki ya mke ya mmoja wetu kwake yeye, wanazoni kwenye kuisherehesha hadithi wasema maswahaba walikuwa wataka kujua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha watendee kazi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.